Ilikuwa Alhamisi Julai 28 ya mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya, kuwahamisha vituo pia vya kikazi ambapo pia walikuwepo tangu mwanzoni, huku wengine wakiachwa au wakiwatema katika nafasi ambazo pia alikuwa ameshakwisha kuwateua awali, akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara alifahamika kwa jina la Ally Hapi. Na siku hiyo ya Alhamisi Julai 28, taarifa ilitolewa kupitia mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, na taarifa hiyo iliwataja wakuu wa mikoa wapya na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha Nurdin Babu, na yeye aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa mpya wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia na wakuu wa mikoa wengine waliweza kuteuliwa katika teuzi ya siku hiyo. Lakini mpaka sasa hivi taarifa iliyopo kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, namzungumzia Mheshimiwa Nurdin Babu, ndiyo anayekaimu nafasi ya ukuu wa mkoa wa jiji la Arusha mpaka sasa hivi. Na taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa za mkuu wa mkoa wa jiji hili la Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kutokuonekana mbele ya hadhara kwa takribani sasa zinaelekea wiki tatu na zaidi, basi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameweza kukaimu. Na moja kati ya chombo cha habari ambacho pia amefanya mazungumzo nacho Mheshimiwa Nurdin Babu, kiongozi lakini pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, amezungumza na kusema mpaka sasa hivi Mheshimiwa Paul Christian Makonda yupo likizoni kwa takriban siku 28 kama ambavyo inasemekana na inavyozoeleka na ilivyo siku zote. Basi ndani ya likizo hizi Nurdin Babu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio anakaimu nafasi ya ukuu wa mkoa wa jiji la Arusha, ambao tunafahamu taharuki imekuwa kubwa sana. Wananchi na wakazi wa jiji la Arusha wamekuwa wakihoji mkuu wa mkoa wao yupo wapi mpaka sasa hivi, lakini wengi wameenda mbali wakasema ni mgonjwa, wengi wameenda mbali, kila mmoja akasema la kwake, unaona. Lakini taarifa rasmi kutoka kwa rasi wa mkoa wa jiji la Arusha, yeye ameshakwisha kanusha taarifa hizo ambazo wengi wanasema labda ameweza kupewa sumu au yupo matibabu kwenye matibabu South Africa. Sio kweli, kwa sababu yeye anaamini Paul Makonda yupo likizo. Hata hivyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu yeye ameweza kusema basi anakaimu nafasi ya ukuu wa mkoa mpaka sasa hivi katika jiji la Arusha, na takriban siku 28 ndipo tutapata taarifa rasmi Paul Makonda yuko wapi, kwa sababu yeye anaamini yupo likizo kwa siku 28. Mimi naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote nilikusihi kwa kila kitakachoendelea kuhusiana na taharuki hii ambao wengi wamekuwa wakihoji mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha mpaka sasa hivi yuko wapi. Nilihakikisha nitakuletea kwa ukaribu zaidi. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa zingine zote ambazo zinaendelea.